Shukuru viongozi wenzangu wote, lakini niwashukuru zaidi pia waandishi wa habari kwa kuweza kukubali wito. Tumetoa taarifa juzi kwamba leo tutakuwa tuna mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wenzetu wote ambao walipitia changamoto ya kukamatwa, kulala ndani, kupigwa katika siku ya tarehe 11 pamoja na tarehe 12 kwa zoezi ambalo lilikuwa linaendelea ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kuna vijana kutoka mikoa mbalimbali walifika hapa, wengine walilala ndani, wengine walipigwa kwa sababu ya hofu ambao walikuwa nayo ndugu zetu. Lakini jambo la pili, nataka kutoa pole kwa Wanambeya. Kwa Wanambeya mkoa mzima, nataka niwape pole wananchi wote kwa kukosa haki yao ya msingi ya kusikiliza hotuba za viongozi wa kitaifa pamoja na mijadala ambayo chama kilikuwa kimelenga kufanya mkutano mkubwa wa hadhara ambao ungetumika kama maadhimisho ya siku ya vijana pale Ruanda Nzovwe. Kwa kimsingi wananchi wa Mbeya wamekosa haki yao ya msingi ya kusikiliza mijadala ya kisiasa pamoja na uchambuzi wa mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya taifa letu. Kwa hiyo wana Mbeya, poleni sana. Lakini kimsingi kwa nini tumekuja hapa? Tumekuja hapa kuzungumza nanyi siku ya leo kwa sababu mnajua kwamba tulikamatwa pamoja na viongozi wetu wa kitaifa, lakini si wao tu, hata sisi viongozi wa mkoa tulikuwa ndani. Mimi mwenyewe nilikuwa ndani, katibu wangu, mwenyekiti wa BAWACHA, mwenyekiti wa vijana, pamoja na viongozi wa wilaya na majimbo matatu, wote walikuwa ndani pamoja na makatibu wao. Kwa hiyo tumepitia heka heka ngumu sana. Wakati wanatukamata, kuna vitendo ambavyo kiukweli havikubaliki ambavyo vilifanyika, na hasa matukio ya kupigwa. Nakumbuka kuna askari amempiga sana Mheshimiwa Sugu kwa kumpiga vibao mbele ya wanachama. Walituzalilisha, hatukuwa tena viongozi. Hata mimi kama mwenyekiti wa mkoa sina sababu ya kuwadanganya waandishi wa habari. Mimi nilipigwa shoti, kuna kifaa wanatumia kumlegeza mtu. Nimepigwa sana shoti za shingo, kichwani zaidi ya 10 na kitu. Kwa sababu tu walikuwa wanataka nivue koti, lakini nilifikiri kwamba ni namna ambavyo walikuwa wanataka kutuzalilisha sisi viongozi, kutudogosha mbele ya wanachama wetu, na kwa hilo walifanikiwa, kwa sababu unaweza kuona namna ambavyo pia mwenyekiti wetu wa kanda ambaye amekuwa mbunge wa jimbo hili kwa miaka 10, ambavyo namna walikuwa wanamtukana, unaona kabisa hizi hasira nyuma ya pazia, tunajiuliza kulikuwa kuna nini? Pengine kuna masuala ya kisiasa yalikuwa yanaendelea. Kwa nini Sugu apigwe sana? Kwa wamempiga na kumzalisha, wamemzalisha mbele yetu, baadaye wamempeleka kwenye Land Cruiser, wamemuumiza sana. Unajiuliza wakati haya yote yanafanyika, haya masuala nyuma yake kuna nini? Yawezekana tukawa tunasikia sikia kwamba pengine hata spika anaweza kawa anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sijamsikia mahali popote pale anasema huyu ni mpinzani wake wa uchaguzi uliopita. Ilifaa kusema, na tunaamini spika wa bunge Tulia Ackson ni mtu mkubwa, ni rais wa mabunge duniani, yeye ni mshauri wa katibu mkuu General Secretary wa UN. Kwa hiyo kama mtu mkubwa kwa nafasi yake alipaswa naye atoke. Hata kama hili jambo unaliona kama alikuhusu, lakini wananchi wako wamepigwa, wamepata madhara, basi ulibidi utoke ukemee. Mimi ninamshukuru katibu mkuu wa CCM, hata kama ni kwa unafiki, lakini alisema viongozi wa Chadema wafanyeje? Watolewe ndani. Huu ndio uongozi unaonesha kwamba huto ukubaliani na kile ambacho kimefanyika. Na kwa nini Sugu apigwe sana? Ndio vitu ambavyo tunajiuliza. Lakini mimi nafikiri yote haya ni kwa sababu waliyafanya haya kuzuia hii siku ya vijana isifanyike Mbeya, kwa sababu wana hofu kubwa sana kwa kazi ambayo tunaendelea kuifanya mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya tuna program zetu nyingi za kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda majimbo, kama sio majimbo yote basi majimbo 6. Na kiukweli mkoa wa Mbeya umeiva kweli kweli. Yaani mkoa huu uko tayari kwa ajili ya mageuzi, na kwa sababu wanajua Mbeya ni senta ya mageuzi, wakaona watumie tukio hili kuwatisha watu, kuwajaza hofu, watu waamini kwamba sasa Chadema haipo tena, Chadema Mbeya imekufa, au na Chadema Tanzania imekufa. Kwa namna ambavyo tulivyopigwa na askari kwa kuto kuheshimiwa kama viongozi ni kitu ambacho kinaumiza sana. Lakini mimi niseme tu kwamba pamoja na yote haya bado walikuwepo askari wenye nia njema ambao nakumbuka wakati wanamnyanyua Mheshimiwa Lissu wanamvuta hapa kwa nguvu, kuna askari alikuwa anasema kwamba mwacheni huyo ni mheshimiwa. Kwa wapo wenye nia njema na niseme tu, nitasema pia hata kwa RPC Kuzaga, hata kama nitakuwa na mponza anaweza kashushwa cheo Anaweza sio akahamishwa kwa nini, lakini alionyesha nia njema ya kuto kutumia nguvu, kwa sababu wakati wanakuja ndani wakimtaka Twaha Mwaipaya pamoja na Moza, tuliwakabidhi, tulifanya mjadala mrefu na tulikubali kuwakabidhi, na RPC alionyesha nia njema. Sasa wakati wanaanza kutumia nguvu, yeye pia bado alionyesha nia njema ya kumtaka Mheshimiwa Lissu kwa kumbembeleza. Hiyo ndio kazi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa hili mimi niseme tu, hatuwezi tukawa tunapinga kila kitu. Kuna vitu vizuri ambavyo unaona kabisa huyu mtu anaheshimu kazi yake. Na kwa hilo niseme tu wazi kwamba OCD, RPC Mungu ambariki sana kwa hili. Lakini uhuni waliofanywa na askari, baadhi ya askari, ni uhuni ambao unaweza ukafanywa na UVCCM, haukubaliki kabisa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi wa Mbeya kwamba mambo haya hayakubaliki tena. Ili jambo limetokea kutupa ishara kwamba hatuko salama sana kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nini kifanyike? Niwaombe makundi yetu wote tuweze kuungana kwa ajili ya kukemea haya mambo. Haya mambo yanapofanyika, tukumbuke kuna wachungaji wamekubali kukaa kimya. Hapa Mbeya kuna watu wanajiita machifu, sio kuna Mwamwenga, sio mwanani. Hawa machifu hawa ni wana mambo ya kihuni tu, na hatuwezi kuwaogopa kwa sababu kama hawawezi kutoka kwenye mambo serious kama haya ya kukemea maovu ndani ya jamii, wanataka tu kuisifia serikali, maana yake hawa watu sio watu wema. Tunataka wachungaji watoke, viongozi wa dini, kila mmoja akemee maovu haya, maana tunakoelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, hatutaogopa polisi, hatutaogopa mwalimu ambaye atatumika kutuibia kura kwenye kituo. Kwa hiyo tuseme kwamba tunatoa wito kwa wanambeya wote, na hasa tunapoelekea kwenye masuala ya uchaguzi, hatuna sababu ya kuendelea kuwa wanafiki na mambo ya kijinga kusifia tu serikali kwenye wakati mgumu kama huu. Leo Chama cha Mapinduzi wana hofu kwa sababu hawakubaliki. Wanaona Chadema inapendwa. Chadema tunapendwa kwa sababu tumekuwa tunasimama na wananchi kwenye nchi hii, tunasimama na wananchi nyakati zote, nyakati ngumu. Leo mkoa wa Mbeya una matatizo lukuki. Tumefanya mikutano, nimeenda Mbarali, wana matatizo, wananyang'anywa ardhi yao ya kulima. Leo Chunya ukienda kuna eneo linaitwa Gepu, wachimbaji wananyang'anywa eneo lile, anapewa shanta awe na eneo kubwa la kuchimba, wazao wananyang'anywa maeneo yao. Sasa sisi ambao tunawasemea wananchi, wananchi wana kila sababu ya kutuunga mkono. Ndio maana huwezi kukuta Chama cha Mapinduzi wanaungwa mkono kwa sababu wao ndio sehemu ya kuwaumiza wananchi. Kwa hiyo sisi tuna uhalali wa kukubalika kwa taifa hili kwa sababu tumekuwa ni wasemaji wa wananchi. Tumekuwa tunasema dhidi ya kodi zinazowaumiza, dhidi ya kila jambo baya ambao wananchi wa Tanzania wanafanyiwa. Kwa hiyo hii ndio sababu Chadema tunakubalika. Sasa wakiona Chadema tunakubalika, wanaingiza hofu. Mnataka nani awasemee wananchi? Wao kama wenye jukumu ambao wamechukua madaraka hata ya kuiba tu, hawako tayari kuwasikiliza. Kuna wabunge wengi hawawezi kusikiliza wananchi wao kwa sababu ya kiburi cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Matendo yaliyofanyika yasiturudishe nyuma, tunapaswa kuwa imara. Mimi nilipokuwa nagombea mkoa wa Mbeya nilijua kwamba haya yote yatatokea, tutawekwa ndani na tutapitia wakati mgumu. Na kupitia wakati mgumu kwa mtu anayepigania haki ni jambo la kawaida. Tuko tayari kulipa gharama na hatutaogopa na hatutarudi nyuma. Tunataka mkoa wetu uwe kinara cha mageuzi ya kuiondoa CCM madarakani. Na hatutawaondoa CCM madarakani kwa vita, kwa kushika jiwe, kwa kufanyeje. Tutawaondoa CCM kupitia boksi la kura. Kwa matumizi ya nguvu kwa wakati mwingine ya jeshi la polisi hayakubaliki, kwa sababu sisi mliotuona leo hapa tuliokaa ndani, kuna viongozi wa majimbo na wilaya walioko ndani. Mimi hata kamari sijawahi kucheza, hata kubeti sijawahi kubeti, hata kamari tu ya pool table sijawahi kucheza. Unakujaje kunikamata kama jambazi? Hizo nguvu ambazo jeshi la polisi walitumia ni nguvu ambazo zinatakiwa zitumike kwa majambazi, au ni nguvu ambazo zinatumika zitumike kwa mafisadi wanaofisadi miradi ya taifa hili. Kuna majitu ni maizi yanaiba fedha nyingi za wananchi. Hayo ndio yanatakiwa yapigwe shoti kuhojiwa. Kwa nini wanaiba fedha za wananchi? Sasa nguvu za kutumia kwa jambazi unatumia kwa mwanasiasa ambaye kwanza amekubali kutii sheria bila shuruti. Kama gari tulisa tunapanda, kila kitu tumekubali, unaenda kutumia matumizi, unapiga shoti, zile shoti zina madhara ndugu zangu. Kwa wasije ukafikiria kwamba tunachekelea, tumeumizwa, lakini hatutaendelea kukubali kuumizwa. Matumizi ya nguvu hayakubaliki mahali popote duniani. Kazi ya jeshi la polisi ni kutulinda sisi raia wake, pasipo kuangalia huyu wa CCM, huyu wa Chadema, wote tunapaswa kulinda. Sasa tunashangaa ndugu zetu wenyewe mikutano wanafanya, vikao wanafanya, shughuli zao zinaendelea, lakini jeshi la polisi Linapotumia matumizi makali zaidi ya nguvu. Maana niseme tu sio kwamba peke yao viongozi wakubwa peke yao ndio walipigwa. Wamepigwa hata raia wengi, hata tukiwa maabusu kuna kijana mmoja anakanyagwa mguu naona kabisa. Kwa hiyo haya matendo hatuwezi kukaa kimya eti kwa sababu tunaogopa. Tulisema tutasema, na kipekee zaidi namshukuru Mungu kwa sababu Mheshimiwa Sugu amerudi. Kazi za chama na programu zote za Chadema mkoa wa Mbeya zitaendelea kwa nguvu kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu na hamasa kubwa ya wananchi kuwa tayari kushiriki uchaguzi. Hatuna sababu ya kuzila wala kukimbia uchaguzi. Tutapambana mpaka dakika za mwisho kuhakikisha tunatafuta na tunafanya mageuzi ya kweli ambayo itakuwa ni faida ya kizazi cha leo na kizazi cha kesho. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari na mmejitokeza kwa wingi. Nyie ni sehemu ya watu ambao mnapeleka habari zetu duniani. Nyie ni kiungo muhimu sana. Na niwape pole, maana kuna baadhi ya waandishi wa habari kama wawili tulikuwa nao pale Central Mbeya, na wenyewe wamepitia madhara, walikuwa hapa, vyombo vyao vilikamatwa wakawekwa ndani. Kwa hiyo kwenye jukumu la kuikomboa nchi kila mmoja ataguswa, na huu ndio uzalendo. Mnapokubali kutoa habari za Chadema ndio uzalendo wenyewe. Kwa hiyo Mungu atawalipa, maana hili jukumu la kitume sisi tutalifanya. Mimi niwe mkweli tu, mimi nasali, mimi ni msabato, hatutakaa nyuma kuogopa. Tutasema kwa sababu jukumu hili tunalolifanya ni jukumu la kiutume la kujitolea, na sisi hatuna cha kupoteza. Tutakwenda kupambana kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi, tunatoa elimu kwa umma kuhakikisha wanakikataa Chama cha Mapinduzi, maana kimeshindwa tena kuwa msaada wa kuwasemea, wa kutatua kero zao. Kero zimekuwa nyingi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, nikiwatia moyo, msiogope. Mungu yupo. Mungu ambaye amewaokoa watu wengi, amewaokoa mitume na manabii, yupo mpaka leo. Na ikionekana haya maonevu yanaendelea, tutampigia simu Mungu, tutamlilia. Kwa kuwa sisi tunasali, tutamlilia Mungu. Tushamlilia Mungu na alitoa majibu. Kwa hiyo hatuta tena ogopa kumlilia Mungu kwa ajili ya serikali zalimu kama hii. Ikumbuke kwamba haya matukio yote yamefanyiwa hapa tulipo, kwa maana ya kwenye hizi ofisi zetu za Chadema kanda ya Nyasa, ambako pia tuna ofisi zetu mkoa zipo hapa, pia tuna ofisi za jimbo pia na wenyewe wana ofisi yao iko hapa. Wakati wa upekuzi baada ya kukosa funguo, polisi walivunja milango mitatu ambayo wameharibu vitasa vya hiyo milango na milango yenyewe imechanika upande. Kwa hiyo kuna huo uharibifu wa hizo mali za umma. Lakini kuna vitu ambavyo kwa mfano swala la pesa, kuna watu tulipopekuliwa, kuna watu hawakurudishiwa pesa zao. Kwa mfano yupo kijana mmoja alikuja wa kutoka Arusha, yeye alichukuliwa hapo ofisi za kanda hapo nje, alipigwa na aliumizwa mguu, alisichiwa mifukoni na fedha zake hazikurudi. Hata tukiwa Central tulipiga sana kelele, fedha zake yule kijana hakurudishiwa. Lakini sehemu kubwa watu walirudishiwa vitu vyao kama simu, ila kuna baadhi ya vifaa vya kiofisi nafikiri kama kamera pamoja na simu za viongozi, hizo bado hazijarudishwa. Kwa hiyo tathmini ya in general ya hasara ya vitu ambavyo vimeharibiwa bado hatujaitoa, lakini walau mpate picha kwamba ni vitu gani ambavyo viliharibiwa. Na humo ofisini pia kuna watu waliacha simu zao pia zilichukuliwa, kuna watu hawajarejeshewa simu mpaka leo. Kwa wale ambao wamefanikiwa kurejeshewa vitu ni wale ambao walikuwa mahabusu, wale ndio sehemu kubwa wamerudishiwa vitu vyao. Lakini pia kuna wengine wamepoteza saa, kuna mtu alipoteza saa yake ya shilingi 400,000 haijarudi mpaka leo hii. Kwa hiyo hasara zipo kwa wanachama pamoja pia na mali zetu za chama. Swali lingine ilikuwa ni watu waliokamatwa wana hali gani? Watu waliokamatwa sehemu kubwa walitoka, wengine walipigwa. Sasa tuligawana viongozi majukumu kwa sababu ikumbukwe kuna baadhi ya wenye vitu wa Bavicha mikoa mbalimbali walikuwepo hapa na makatibu wao. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anashughulika na wa kwao, lakini mimi kipekee mtu ambaye nilimpeleka hospitali ni kijana aliyeumizwa sana mguu wake, ni mwenyekiti wa jimbo la Arusha mjini wa Bavicha ambaye nilimpeleka case akafanyiwa vipimo vyote. Kwa baada ya siku mbili naye tulilazimika kumsafirisha, alisharudi Arusha. Kwa hiyo hao ndio watu waliopata madhara, lakini kama mnavyojua mwenyekiti wetu wa kanda Joseph Mbilinyi alikuwa na hali mbaya na jana amepokelewa, ameingia rasmi Mbeya, na tukitoka hapa pia tutakuwa tunaenda kumwona mwenyekiti wetu ambaye sasa hivi anaendelea vizuri isipokuwa analalamika maumivu. Swali lingine likiulizwa na Dabila nafikiri anasema mikutano ya hadhara. Nilipokea barua ambayo ilionyesha OCD wa Mbarali amezuia mkutano wetu uliopaswa kufanyika tarehe 14, lakini pia tuna taarifa pia za Mbeya vijijini kukataliwa kufanya mkutano wao wa hadhara.
Sasa mikutano ya hadhara tunayoiomba ni mikutano halali kabisa, kwa sababu ndiyo ambayo inatukutanisha vyama vya siasa na wadau ambao ni wapiga kura wananchi. Kwa hiyo sio ombi, ni haki yetu ya kikatiba. Maana yake ukituzuia tufanye mikutano ya hadhara, tafsiri yake tusifanye siasa. Kwa hiyo hatuwezi kukubali uhuni wa namna yoyote ile, na ninaendelea kushauriana na ofisi yangu ya mkoa kuona ni hatua gani tuchukue kwa sasa kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili haliendelei kabla ya kufikisha ngazi ya taifa, kwa sababu hawa ma OCD ni wa kwetu, ni wa humu ndani. Tuanze kusema nao shida ni nini mpaka wanazuia mikutano yetu ya hadhara. Ikumbukwe mpaka jambo hili wanatufanyia vurugu au fujo za tarehe 12, tarehe 11, hakuna mtu amekamatwa na bastola wala hakuna mtu amekamatwa na risasi. Na mimi naamini jeshi la polisi lina weledi mkubwa sana. Mmoja ya majeshi bora kabisa ni pamoja na jeshi letu la polisi, wana upelelezi mzuri sana. Kwa hiyo kama walitupeleleza simu zetu wamechukua, hawajaona kitendo chochote kile, maana wangetoka. Kama wangemkuta mtu yoyote yuko na hatia wangetoka, wangesema mmesikia kupo kimya, kuna sababu gani ya ma OCD kuzuia mikutano ya Chadema? Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwendelezo wa hofu au pengine kuna nia ovu ya maelekezo kutoka serikali ya Chama cha Mapinduzi, maana wanatuogopa. Hii hatuwezi kukubaliana nayo. Kwa hiyo tutaanza kuchukua hatua za awali za kuzungumza nao, tujue shida ni nini, na tutatoa tamko hapa baadaye. Kwa sasa is not an issue, kwa sababu hatuwezi kukubali tena, ni kufungiwa ndani, mtufungie ndani. Hatuwezi kukubali, tutapambana. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza nimepokea hii na hii imekuwa ya pili. Sasa tunaanza utekelezaji wa kuuliza shida iko wapi, maana hii ni haki yetu, na ikumbukwe kwamba uchaguzi unaanza mwezi wa 11, lakini tume imefinya sana muda pia wa kufanya kampeni. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa nina majimbo 7. Kwenye majimbo 7 kuna makata, kuna vijiji, uzunguke kote huko inawezekanaje? Kwa hiyo wakati ni huu ni sasa, na sisi kama mkoa tulishaanza ratiba zetu. Kuanzia tarehe 21 Juni tumeanza kufanya mikutano. Mkutano wa kwanza tumefanya Ifumbo. Tumeshazunguka majimbo yote tukifanya mkutano, na tunatakiwa tuendelee kwa sababu ratiba inabana sana. Kwa hiyo lazima mikutano ya hadhara iruhusiwe. Yaani hili sio ombi kwamba tutajipendekeza katika hili. Hatutajipendekeza. Mikutano ya hadhara wao wanataka hawataki itafanyika kwa sababu walijaribu kuzuia, lakini hata mwenyewe rais wa nchi hatujasikia mbadilisha kauli. Licha ya kuwa naye katiba inambana, hakuna sehemu ambako amesema mikutano ya hadhara isifanyike. Kwa hiyo mimi naamini ni utashi mdogo wa huyo OCD aliyezuia mikutano. Kwa hiyo kitendo kama hicho hatutakikubali na hatutakifumbia macho. Kama kitaendelea tutachukua hatua haraka iwezekanavyo. Jambo jingine ni mipango yetu kuelekea uchaguzi wa mitaa. Tuna mambo mengi, tuna mikutano ya hadhara, lakini tunaendelea kuandaa wagombea. Mkoa wa Mbeya tuna vitongoji 2817.
817.
Kwa hiyo uandae wagombea kwenye vijiji, uandae wajumbe, ni kazi ngumu sana. Tunatakiwa tupate wagombea karibuni sio 50,000 na kitu.
Yeah.
Yaani wagombea ni wengi, 5,000 na kitu kama sio kwenye vijiji na vitongoji. 5,000 na kitu sio kazi ndogo. Kwa lazima tufanye mikutano, lazima tufanye vikao. Na tunaendelea kama chama. Mpaka sasa hivi tumeshafanya mambo kadhaa, lakini kuna ratiba yetu iliathirika kwa sababu ya siku ya vijana iliyofanyika mkoani Mbeya. Tunaendelea na ratiba yetu baada ya kutoka hapa. Kwa hiyo niwaaminishe tu wananchi kwamba sisi Chadema tuko makini na tunakuja huko kuwaletea wagombea bora, na nilisema Chadema tutaweka tu bora wagombea, sisi tutaweka wagombea wazuri. Tunaamini watu ambao wanakubalika kwenye jamii ni wale watu ambao ni waaminifu, watu ambao watasimamia mali za umma, watasimamia haki za wananchi. Hao ndio tunaowahitaji, na ndio hiyo wamekuwa wagombea wa Chadema siku zote. Kwa hiyo tutahakikisha, na mimi nitahakikisha nilisimamia hili. Kwa hiyo muondoe shaka, tunaendelea na program za chama kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri kuelekea uchaguzi ujao, kuhakikisha tunashinda. Na tunatoa wito kwa watu wote ambao wanafikiri wanaweza kuitumikia Chadema. Hatuhitaji tu mwana Chadema peke yake. Kuna mahali unakuta kuna mtu ni msafi, kuna mtu ana sifa zote na sio mwana Chadema. Sisi huwa tunashawishi. Hata mimi nilishawishiwa kugombea wakati fulani, kugombea uwenyekiti nikiwa hata bado sijawa mwana Chadema. Kwa hiyo sisi ndo tunavyofanya, tunatafuta watu makini kwa sababu hichi chama ni chenu. Hata nyewe waandishi wa habari kama unataka kuja kugombea, njoo, sisi tunatoa mwaliko. Hichi chama ni cha Watanzania, ndio tumaini pekee lililobaki. Hichi ndo kisemeo cha wasio na sauti wote, kisemeo cha wakulima, kisemeo cha wafanyakazi ni Chadema. Tunawasemea hata jeshi la polisi. Kwa hiyo niwatoe hofu, tuko makini, tunaendelea.